Nimesikia umse akibonga na kwanza ni wa kutoka Sugoi, but hiyo part ya Sugoi achana nayo, sio important. Sasa na nikashangaa kama kuna mtu anaweza kuwa anaongea hivi, sisi tutajitoa lini kwa mambo ya tribalism mazee? But kabla tufikie hapo kwa mambo ya tribalism, usikie sababu Bazenga anasemaje that mtu kama Justin Muturi ni kujifanya anajifanya juu kwa gava ya Uhunye. Justin Muturi alikuanga mboka time yenyewe Matiang'i alikuanga na wasi walikuanga wanapatikana huko hivyo side za River Yala nini nini. So but anasema kitu yenye iko hiyo time mambo za abductions ndio ilikuwa inatajwa, but wewe ulikuwa ngapi Justin Muturi? Atukwangi ulikuwa unabonga hiyo time, sasa tu ndio unakuja kubonga. Then sasa hujasikia akisema ati mtu kama Ruto ako fiti, anashikilia tu ile mambo ya ati wale wamemzunguka ndio wabaya, na yeye anasema ati watu wa ODM wanakuja kuharibu UDA. Sasa wewe bado hujasikia uboy akisema, ana admit that yeye hana kazi, but anasema that Ruto ako sawa, anajua ati penye Ruto ako anafikiria vile ataleta ile mambo ya kazi kwa vijana. So nakumbuka hata wenyewe akibonga juzi, ile ndio akibonga mambo ya DRC, kuna mahali alisema ati mambo ya kazi kwa vijana, like alikuwa anaelezea vile mambo ya COVID nini, achana mambo ya wenyewe hapa hivi sio important. Sasa unasikia ati huyu Bazenga anasema ati ukiangalia time ya gava ya Uhunye, ati Uhunye alichukuanga gava yake na pia time ya Kibaki hizo miaka mbao, ati walikuwa wanapatianga mambo kayo important important zilikuwa zinapatianga Wasapiri, ilikuwa ni Wasapiri, ilikuwa ni Wasapiri. Sasa mbona basi watu wako na ngori hapo? Sasa ndio tunakuja kwa mambo ya tribalism, wakati yenye Ruto anapatia watu wake labda wengine wa Western na watu wake wengine wa huko hivyo kwa Wakale. Like kwani ngori ya Wakikuyu ni gani ati lazima time yenye ikue au ndio wenye wanajengwa ndio time yenye hawana ngori? Sasa mi hiyo part nimesikia nikashangaa. Unajua sisi watu kama sisi Kenya mazee, ile siku tutatoa tu politics zetu kwa mambo ya ethnicity, in terms of tribes, tuzipeleke tu sasa kwa mambo ya issue based, like manifesto, like unaweza fanya nini, like unachagua mtu juu unaona kama saizi ukiangalia tu vile tu amerealign tena, like ni wale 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 watu tu. Hata after 2027 hakuna ati mtu mwingine mwenye utasema ati atachange. Hata in fact mtu kama Morara mwenye ati anakaa ni kama ako nje ya game ndiye atachukuliwa ingie ndani. Ndugu yake Kasmuel tunaona alishatangulia kuendanga. Like hawa watu ni the same, ni the same. Na ndio maana mimi hata nakushoaji usikii kwa hii lifetime yetu sioni kama tutakuja kupata leadership ile ati leadership accountable yenye unaweza sema ni accountable. Juu sasa kila mtu place yenye yako ni mwizi, like kila mtu ni mwizi. Mpaka sasa sisi wenyewe tunasemanga ati acha tu elect huyu mwizi, like huyu mwizi huyu hii. Sijui kama una get hiyo argument yani. Sikia, tuko na pastor kwa debe, tuko na mtu wa mashada, huyo ni Wajackoyah, tuko na baba Raila Amolo Odinga na tuko na Ruto. Yani tunasema ati Ruto ni mwizi but wacha tuchague ule na tuko na pastor, atupei pastor. Sometimes hadi akina Ruto wakichange, hata mimi sisi wenyewe tunafaa kujitaka mkutano juu hey. Nimesikia umse akibonga na kwanza ni wa kutoka Sugoi, but hiyo part ya Sugoi achana nayo, sio important. Sasa na nikashangaa kama kuna mtu anaweza kuwa anaongea hivi, sisi tutajitoa lini kwa mambo ya tribalism mazee? But kabla tufikie hapo kwa mambo ya tribalism, usikie sababu Bazenga.